Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Hey. Nipo Sumbawanga, nipo Sumbawanga, nimekuja kutembea kidogo. Kaka yangu anapata daraja la upadirisho kesho, lakini pia nakuja kumchukua na mzee anaumwa baba, ili niweze kumpeleka Peramiho. Kwa hiyo nina double issue hapa. So niko Sumbawanga kama ambavyo mnaona hapa, niko mission, nimefikia mission kanisa Katoliki hostel, napumzika kidogo hapa, alafu naenda site ambako ndo kuna matukio yatatokea huko kesho. Kakaangu anapata daraja la upadri, daraja takatifu la upadri kesho. So niko Sumbawanga. So tutaongea baadaye kuhusiana na issue ya binti yangu huyu Bless. Naona watu wengine hawajanielewa, nitaiclarify vizuri sana baadaye ili kwamba kila mtu aweze kunielewa. Unajua kujaji ni kila mtu anajaji vile anapenda. Kila mtu ana namna ya kulijaji jambo, kila mtu ana namna ya kulizungumzia jambo, na kila mtu ana namna ya kulichakata na kulitafakari jambo na kulianalyze. So mi sitakuongoza wewe uanalyze vipi. Ukiona nimekuwa mama mbaya kwa mtoto, kwa hiyo mtoto ameamua ili afuate wanaume, ili akimbilie kwa mwanaume na akimbie shule, anakaa boarding, shule ambayo nalipa ada milioni 2.5 kwa mwaka, bado unasema simkei kama niliozaa mwenyewe, basi labda wewe una matatizo binafsi. So kwa upande wangu naona nimefanya vizuri na nimejitahidi kulingana na vile mapenzi ya Mungu yametaka, kwa sababu huyu mtoto nilipewa na Mungu, sikupewa na mtu, nilipewa na Mungu, nimkuta porini kabisa, msituni, msitu mzito, na maelfu ya watu walimuona, walikataa kumchukua, mimi nikamchukua. Kwa hiyo sijui kwa nini mimi ndo nilimchukua. So kama nimemchukua mtoto, nimemlea toka ana miezi 3, madaktari walibashiri atakuwa na miezi 3. Toka ana miezi 3 mpaka sasa ana miaka 17 kasoro, useme ni mama mbaya au nilikuwa na mtiti tofauti na wengine, alafu ukae ukijua watoto wangu pia hawajui kama yule sio ndugu yao kuzaliwa, hawajui. So sijui, ni wewe na kuachia, na kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Kikubwa naomba tu maombi, natamani sana afike chuo kikuu. Ndo nia yangu ilikuwa afike chuo kikuu, na nitapambana, nitashughulika naye kwa gharama zozote nitakazoweza, kwa nguvu yoyote nitakayokuwa nayo, pamoja na watoto wangu, ili at least afike chuo kikuu. Kama kutakuwa kuna sababu ya kumwambia kwamba yeye si mtoto wangu wa kuzaa, basi akishamaliza chuo kikuu, kama kutakuwa kuna sababu. Lakini kama hakuna sababu ya kumwambia, basi sioni haja ya kumwambia. Lakini lengo langu tu ni kwamba asome mpaka afike chuo kikuu. So kama leo yuko form 2 na yuko boarding, angekuwa anakaa labda nyumbani, kwamba labda atakuwa hawezi kusoma vizuri au alifaulu, nikampeleka shule ya Kayumba. Lakini sikumpeleka shule ya Kayumba, alipangiwa shule ya Kayumba, shule za serikali, lakini sikumpeleka huko, nikampeleka private. Watoto wangu wote kuanzia nursery wanasoma private, wengine mpaka vyuo vikuu wamesoma private. So hata huyu nimpeleka nursery, nimempeleka primary na sasa sekondari. So hiyo ni huruka yake, sijui ametoa wapi. Kama mmeona watoto wangu wengi kwenye video zangu wanashiriki kazi wanapokuwa likizo, na shule zinapofungua on the spot wanaenda shule. So me I'm safe. I'm safe. Akirudi akitaka kwenda shule ataenda, asiporudi atajua. Sidhani kama angekuwa treated otherwise ndio imfanye avunje nyumba chumbani kwa baba yako na mama yako, hiyo ikufanye uibe simu ya baba yako, hiyo ikufanye uibe nguo za watoto wenzako shuleni, hiyo ikufanye uibe pesa za watoto wenzako shuleni. Sidhani bad treatment ikufanye ufanye hayo yote. I don't feel kama ni kweli. So me I'm safe. Tutalishughulikia baadaye, tutajua.
Tutaongea vizuri baadaye. Nataka tu nikwambie niko Sumbawanga, nimekuja kwenye upadirisho wa kaka yangu. Nikirudi kuku kama kawaida. Love you all.
Namba 9 huko iko baridi. Namba 9 hii.
Kwani niulize kama umekuja kwenye upadirisho ulipi chumba?
Basi namba
Eh?
Mapadri.
Ah, hao ni mapadri ndo walipi. Sisi hapa kina waumini tunalipa. Nikajua hiyo ofa na sisi pia hatulipi bwana.
Hapana, ni ya wahusika.
Ah, wahusika na sisi wahusika sisi ni waumini sasa. Mapadri wapo kwa ajili yetu. Bila sisi kutakuwa na mapadri.
Tunafunga biashara. Tunafunga.
Ah, nimeipenda Sumbawanga, Sumbawanga nzuri. Sijawahi kabisa, ndio maana nawaonyesha fans wangu hapa wajue niko Sumbawanga, siko kwetu. Nimewambia nimefikia jimbo Katoliki la Sumbawanga, nyumba nzuri sana. Yaani nimeenjoy. Hapo sijaonyesha hata nipo kangoja. Mmeona coach jamani? Hey, sofa. Mnaona tunakaa kwenye sofa wenzenu. Mnaona yule mtakatifu nani?
Libori.
Eh?
Mtakatifu Libori.
Ah, ndio maana mmesema hii Libori. Okay, jamani huyu mtakatifu Libori wa Katoliki. Mtakatifu Libori huyu, omba sema Mtakatifu Libori utuombee. Utapata mambo yako yatakuwa sawa. Umeona nyumba ilivyokuwa nzuri jamani, hebu chekini.
Toka na nje waonyeshe.
Kule asante. Jamani niko Sumbawanga na mnavyoona hivi, hii nyumba ya Katoliki, hii sio nyumba ya binafsi. Hey. Katoliki jamani. Ukifika hapa unafikia Libori Guest House. Hii ni Libori Guest House. Kwa hiyo unafikia hapa, bei nafuu kabisa, alafu salama kabisa. Tunakwenda. Hey jamani, itabidi unipige picha pale. Pale ni kuzuri. Jamani, mmeona? Jamani, hii ni Libori. Haya maua nani anachonga? Nani anachonga haya maua aje anichongie na kwangu?
Da.
Aye, eh. God, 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 God. Jamani, hapa ni Libori Guest House, inamilikiwa na kanisa Katoliki Sumbawanga mjini. So ukitembelea Sumbawanga, wewe karibia hapa. Hapa utalala salama kabisa, safe, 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 safe. Umeona bwana, pa kupumzika, vyumba hapa unapata chakula lakini unapata na malazi. Si unaona jengo hili? Jengo zuri kabisa hili Sumbawanga. Jimbo Katoliki la Sumbawanga linamiliki hii guest. Salama kabisa. Yaani ukilala hapa my dear, usingizi huo. Na parking pia ipo. Parking ya magari pia ipo. Ni wewe tu. Sio unafika unaenda kulala guest za mtaani huko unakutana na kunguni huko. Unakuja hapa kanisani unachangia kanisa sawa? Unachangia kanisa sawa? Unachangia kanisa sawa? Unakuja hapa unaulizia Libori Guest House, inamilikiwa na kanisa Katoliki Sumbawanga mjini kabisa, karibu na stendi kuu. Stendi iko hapo nyuma, sio mbali. Kwa hiyo ukifika hapa unaulizia Libori Guest House, unapata kabisa nafasi ya kulala. Ni mahali pazuri sana na salama, vyumba vizuri, safe container, bei nafuu kabisa. Kwa hivi ni wewe tu. Utakapokuja Sumbawanga bwana, wewe nipigie, mimi nikupe namba zao. Na ukifika hapa hata upotei. Upotei kabisa. Ni pako mjini kabisa karibu na stendi kuu. Stendi unayoshuka mabasi basi ni hapo hapo. Ni hatua chache tu, bajaji tu shilingi 1000 mpaka hapa Libori Guest House and Hotel. Yaani hapa huduma zote. Asubuhi ukilala hapa, ukilipia hoteli yako, asubuhi unapata na chai, breakfast unapewa ukiamka. Maji ya moto. Kuna baridi baridi sana huku, lakini maji ya moto, unapata maji ya moto, unapata breakfast, unaendelea na mambo yako. Ni pazuri sana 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 jamani, nimepapenda. Sijui nitakaa siku ngapi hapa. Ni pazuri kwa kweli, ni pazuri. Si mnaona vile ni vyumba vya kulala wageni vile. Hayo madirisha mnayoona ni vyumba vya kulala wageni. Mnaona maua haya walivyopanda, maua yao wameyapanga vizuri. Yaani nimependa na mimi sijui kwangu pale nikatengeneze hivi.
Mi huwa najifunza ninapokuja huku kwa watu, huwa najifunza na mimi mwenyewe. Hii ni Libori Guest House, Jimbo Katoliki Sumbawanga. Bei nafuu, usalama wa kutosha, parking ya magari. Kwa hiyo ukifika Sumbawanga hata usihangaike na magesti ya watu, wakutana na kunguni huko. Wow! Amazing! Amazing! Yeah. Woo! Miss you.
Me too.
Habari za siku?
Safi hali. Na siku nyingi dada.
Safi, nzuri, safi kabisa.
Za kwako.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema sana kabisa kabisa.
Za miaka mingi. Ah, nyakati zote Mungu ni mwema.
Niambie,
Safi. Na wewe?
Mungu ni mwema kabisa.
Eh,
Upo? Hata sijaamini macho yangu. Upo?
ndio hivyo.
Niambie.
Tunashukuru kwa kuja kwetu.
Nimefurahi kukuona jamani, niko Sumbawanga nakutana na ma classmate, ma schoolmate,
Eh. Ni nani huyo unayemwambia?
viewers wangu, fans wangu, YouTube channel.
Ah, ah, okay. Safi sana.
Kwa naambia watakapofika Sumbawanga wafikie Libori Guest House.
Eh, ndio.
Kuna kila kitu.
Ndio.
Wakilala hapa, parking ya magari ipo, vyumba viko very standard.
Ndio. Ipo, vipo. Eh, wait, wait.
Asubuhi unapata breakfast with no stress. With no stress.
Hello?
Si mnajua mambo ya Katoliki jamani, hawababaishi.
Eh, nimeiona.
Yaani hawababaishagi wao, yani mambo yao wanafanya 100%.
Ndio. Ah, dada walienda nani kidogo saluni.
Naona eh?
Nawasubiri hapo. Nawasubiri wao tu, mimi nipo bahari.
Unaona eh?
Nani? Ah, okay. Sa, sasa namba ndio hivyo. Unaona simu nimebadilisha, kwa hiyo namba ndio shida.
Mimi naendelea kukuonyesha Libori Guest House.
Eh, aje tu hapo Libori hapo.
Utakapokuja hapa Sumbawanga, basi usihangaike sehemu ya kupumzika. Usihangaike kabisa. Tunaenda uwanja mwingine, tuangalie upande mwingine. Libori Rest House Catholic. Wow, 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 wow. Si mnaona? Hey, unaona bwana? Naona mambo haya. Naona mambo haya. Huku naona ndo shughuli zao huku wanafanyaga maandalizi yao, na hili nafikiri sijui ni kanisa. Sina uhakika sana. Nafikiri ni kanisa dogo hili. Sio jimbo, ni kanisa dogo nafikiri, sina uhakika sana. Unaona mazingira yao bwana, very smart. Very very smart. Very smart. Very very smart. Naona bwana. Ah, sio mchezo. Sikuwahi tegemea kwamba nitakuja Sumbawanga. Sikuwahi kuweka kwenye diary yangu, haipo. Asante sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Niona mazingira ni mazuri, yanavutia, so tutaonana baadaye.